Leo mambo vipi? Nakumbuka mara ya mwisho tuliishia katika port. Katika kipindi chetu cha kwanza tulizungumzia nini maana computer, pia tukazungumzia aina ya computer, ambapo pia tuliangalia computer system, tukasema hardware na software, tukazungumzia hardware. Kwa hiyo pia hardware tukaangalia kwamba imegawika katika sehemu mbili, input na output. Tukaangalia input ni nini na output ni nini, lakini vile vile tulizungumzia processor, tukasema processor nini, lakini pia tukaangalia parts of processor au CPU ambao tulizungumzia ilikuwa ni memory, disk drive na port. Kwa hiyo hizo ilikuwa ni vipindi vya mwanzo, cha kwanza na cha pili. Nadhani video za mwanzo ya mwanzo kabisa na ya pili nilizungumzia hivyo vitu. Kwa hiyo leo tutaanza na software. Kwa kote huko tulikuwa tunazungumzia hardware, leo tutaendelea na software. Software nini? Sema the program which computer need in order to function, ni zile program ambazo computer inazihitaji ili kuweza kufanya kazi. Kwa binadamu wa kawaida, binadamu ili aweze kufanya kazi awe hai lazima awe na roho. Kwa hiyo kwa computer lazima iwe na software, ndiyo roho ya computer. Kwa hizi software ziko za aina mbili ambazo there are two types of software. These are ambao ni nini? Operating system na application. Kwa hiyo tuangalie operating system nini. Nasema operating system are those software that provide operation of computer. Tukizungumzia operating system ni zile software ambazo computer inaiwezesha computer kuweza kufanya kazi, au tuseme inaipa maisha computer yetu. Ndio operating system are those software that provide the operation of the computer life into bracket. Kwa hiyo ni zile software ambazo zinaipa maisha computer yetu. Mfano wa software hizo, hizo operating system zipo nyingi. Kwa hiyo hizi zipo aina nyingi nyingi sana. Kwa mfano hapa tazungumzia aina tatu tu za operating system ambazo hizi zote zinatumika katika computer, ambayo ya kwanza ni Windows, ya pili ni Linux na ya tatu ni Mac OS. Lakini ziko nyingine ikiwa ni kama vile Chrome OS ambazo kuna computer zinaitwa Chromebook zinatumia Chrome OS. Lakini pia kuna Mac, kuna iOS ambazo zinatumika katika iPhone. Lakini pia kuna Android OS ambayo inatumika katika simu za Android. Kuna na nyingine, nadhani zipo nyingine zaidi ya hizo. Kwa hiyo hapa lakini zaidi tutaangalia hizi tatu. Ambayo kwanza ni Windows. Windows ndio wengi tumeizoea, ambao Windows, mifano ya Windows ni kama ifuatavyo. Mifano ya Windows kuna Windows 7, kuna Windows 8, kuna Windows 8.1, kuna Windows 10 na kuna Windows 11. Lakini pia kuna nyingine za zamani ambazo ni Windows XP, kuna Windows Vista, kuna Windows Me. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda ndo zinatolewa Windows mpya. Kwa hiyo kwenye mfano wa Linux kama zifuatazo, kuna Linux Ubuntu, kuna Kali Linux, lakini pia kuna Linux Mint na kuna nyingine, kuna Fedora, kuna Mojave nadhani kama sikosei. Kwa hiyo hii Linux unaweza ukatumia katika kompyuta za kawaida, lakini pia unaweza ukatumia operating system mbili kwenye kompyuta moja. Kwa mfano, unaweza ukatumia Ubuntu na Windows, aina yote ya Windows, Windows 7 to 10. Mba ukiwasha tu kompyuta yako itakwambia fanya option kama unataka kutumia Windows ama Linux kama umeinstall zote mbili. Kwa hiyo either unaweza ukatumia moja, Windows au Linux, Au unaweza ukatumia zote mbili katika kompyuta moja. Je, inawezekana? Kwa hiyo hizi tunatumia kompyuta zetu za kawaida ikiwa ni Windows na Linux. Lakini macOS hizi zinatumika katika zile kompyuta za Mac, naziita MacBook. Nadhani kampuni ya Apple. Ukiangalia kwenye kompyuta imetoa operating system yao ambayo ni inaitwa macOS, lakini pia katika simu wametoa operating system yao ambayo inaitwa iOS. Okay. Hii nayo pia ziko nyingi mifano yake. Hapa ni baadhi ya mifano tu nimeweka. Kuna Sierra, kuna High Sierra, Catalina, Jaguar, kuna Yosemite. Ziko nyingi, nadhani nazo pia zinatoka kwa series. Kila baada ya muda nadhani natolewa mpya kama ilivyo katika Windows. Kwa hiyo hiyo ni aina tatu au mifano mitatu ya operating system. Kwa hiyo kwenye operating system nadhani tuishie hapo. Tunaendelea aina ya pili ya software ambayo ni application. Sema is applied to the computer when needed. Hii tunaingiza kwenye kompyuta tunapohitaji zile application. Nadhani kuna baadhi ya application tunaingiza tunapozihitaji, lakini kuna baadhi ya application ambazo automatically unazikuta katika kompyuta au katika simu. Hata kama umenunua ni mpya, ukiwasha tu automatically zimo application ambazo inakuwa ni default zimo katika ile operating system. Kama Windows ukitia tu nadhani kuna automatically kuna application unazikuta, lakini hata simu ukinunua nadhani kuna application automatically ziko, ikiwa kama vile application ya setting, application ya kupiga, labda kuna application ya message, application ya majina contact inamaanisha, na nyingine nyingi. Kwa hiyo zile tunaziita system application, lakini kuna application nyingine unaingiza unapozihitaji, labda tuseme WhatsApp, Facebook, Instagram. Mara nyingi tunaingiza pale unapozihitaji, ndio maana akasema za apply to the computer when needed. Kwa kama hujaingiza haitoathiri kompyuta yako wala simu yako, lakini unaingiza wewe pale unapohitaji. Kwa hapa katolea mfano wa application ambazo ni za package za Microsoft Suite, baadhi ya hizo ikiwa kama ni Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint. Hapo nimeweka nyingine WhatsApp, Facebook, Instagram, Snapchat, zote Twitter, sijui zinaingia hapo. Kwa hizi tunaziingiza kwenye kompyuta, kwenye simu tunapozihitaji. Okay, nadhani kwenye application hapo tuko sawa, lakini pia tunaangalia sehemu ya bytes. Bytes ni nadhani kwenye disk drive tulizungumzia kwamba the amount of space in disk is measured in bytes, yani ile nafasi katika disk inapimwa katika kipimo cha bytes. Kwa hiyo sema bytes is the SI unit of memory. Tukizungumzia SI unit, SI inamaanisha Standard International Unit, as we know kwamba hichi ni kipimo kinachojulikana kimataifa kwamba memory zote au all kind of storage zinajulikana kipimo chake katika mfumo wa bytes. Kwa hiyo katika memory tunaanza na ujazo wa karakta. Kwa hiyo karakta moja ni sawa sana byte moja. Then tunakuja katika KB, kiwango kinachofuata. Kwa tukizungumzia KB tunamaanisha kilobyte. Kwa hiyo kilobyte moja ni sawa sana byte 1000. As we see 1000. Lakini pia tunaenda kuangalia megabyte. MB moja, kusema 1 MB ni sawa sana kusema megabyte. Megabyte moja ni sawa sana byte milioni 1.